Mashine yetu inatumia ozone technology kuua wadudu kwa muda wa sekunde 6 kabla ya kuviwekea maji ili kuvisafisha na kuua vijidudu vyote vinavyokuwepo. Kwa sababu ya bei nzuri sana ya maji yetu na pia kwa kutumia chupa za kudumu, kauli mbiu ya kampuni yetu ni okoa pesa na tunza mazingira. Heritage Drinking Water, okoa pesa na tunza mazingira. Ndugu mgeni rasmi, maji ya Heritage Drinking Water yana kiwango cha juu kabisa cha ubora cha Tanzania Bureau of Standards, yani TBS, kupitia kiwango TZS 789 na kiwango cha Afrika Mashariki EAS 12. Maji yetu siyo maji ya viroba maarufu kama maji ya kandoro, hapana kabisa. Kwa ubora wa maji yetu kwa maana ya TDS kwa Tanzania hatuna kabisa mpinzani yoyote, kwa sababu maji yetu ni bora kupita maji yote hapa Tanzania ya kunywa kwa viwango vya TDS. Maji yetu hayawekewi kemikali yeyote ile hata kidogo. Maji yetu ni fresh kabisa, kwa maana hayalali, yani yanachakatwa leo na kuuzwa leo. Na hii ndio sababu maji yetu yana ladha halisi ya maji. Watu wanayapenda sana maji yetu, sio tu kwa sababu ya bei nzuri, bali kwa sababu yana ladha nzuri ya maji, ladha halisi ya maji. Maji yetu huhitaji kuyachemsha hata kidogo. Ukifika nyumbani unabinua tu kwenye home dispenser na familia wanaanza kunywa maji moja kwa moja. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa maji safi na salama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ulianza mwaka jana, mwaka 2020 Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, na tulianza kwa mashine mbili ambazo ziliwekwa mawasiliano na Kariakoo. Baadaye tulifungua kituo pale Tegeta Nyuki stendi ya daladala upande wa bajaji. Mwaka jana pia tulifungua kituo chetu cha Ilala sokoni pale opposite na msikiti. Mwaka huu tumeendelea kufungua vituo vya hosteli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mabibo Hosteli Getini, Tandika sokoni opposite na Azam, duka la Azam upande wa stendi ya daladala za Tabata, Chuo Kikuu Walis pale cafeteria ya wanafunzi, na leo tumekualika utufungulie kituo chetu hiki cha soko la kimataifa la Feri. Lengo la mradi huu ni kuendelea kutoa huduma hii katika maeneo mbalimbali ya watu wengi, hususan masoko, stendi za magari, mahospitali, vyuo na mashule. Ndugu mgeni rasmi, tuna dhamira ya dhati kabisa kutoka katika mioyo yetu ya kuendelea kutoa huduma hii kwa wananchi wa Dar es Salaam na baadaye kuelekea mikoa mingine ya nchi yetu bara na visiwani. Lakini pamoja na dhamira hiyo, zipo changamoto tunakumbana nazo. Nyingine ni za wivu tu, na nyingine ni za biashara kama kawaida, na nyingine ni za uelewa na urasimu. Sisi hatulengi biashara tu, bali kutoa huduma kwa wananchi wenzetu na Watanzania wenzetu, na ndio maana pamoja na ubora wa kwanza kabisa wa maji yetu, bado tunauza maji yetu kwa shilingi 200 lita moja, na tofauti na wenzetu tuliowazoea wanaouza maji bei ya juu kidogo.
Lucas Mluzia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kivukoni. Kivukoni, kata Kivukoni ina mitaa miwili, ina Kivukoni yenyewe na Seaview. Na hili soko la kimataifa la Feri liko kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana huu kampuni ya Heritage kwa kuja kuwekeza katika mtaa wangu. Wamefanya jambo jema, kwani maji hayana mbadala, maji ni uhai. Na Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akiweka Wachagiza uwekezaji ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo hii ni jambo jema ambalo hawa wametusogezea hii huduma ya maji safi katika eneo letu. Na uwekezaji ni moja ya sera katika nchi yetu ya Tanzania. Mama Samia oye! Majaliwa oye! Na uongozi wote wa serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, mimi mwenyewe ni mdau wa soko la samaki Feri, zoni namba 7, frame namba 9. Kwa hiyo nawaomba watu wote wa soko la samaki Feri na wale wanaokuja kupata huduma katika soko hili, ili muweze kutumia huduma hii, muweze kunufaika nayo. Kwa hiyo karibuni sana. Na nyie na watu wa Heritage nawashukuru kwa kunithamini, kwa kunialika kuja kushiriki katika shughuli hii muhimu. Asanteni sana. Karibuni sana. Tunufaike na huduma hii. Asanteni sana.
Pata maji ya bure, sabuni 200 bure. Ni vijana wenzangu wa Feri, mjitahidi tupate maji ya bure 200 200. Msikose kunywa maji ya bure. Tumeletewa maji bure. Msikose kuja kunywa maji, nimeshamaliza kazi yangu.
Njombe, maji matamu sana, tujitahidi kununua 200 sio kitu, sasa bure. Naitwa Jessica Antoni, maji ni mazuri yanafurahisha.
Kwa majina naitwa Sofia Saidi Mgala, ni mfanyakazi kutoka kampuni ya Heritage, ni marketing manager wa kutoka Heritage Drinking Water. Changamoto ambayo tunakutana nayo hasa kama mimi mtu wa masoko ni kwenye issue ya kupata maeneo hasa. Unakuta huu mradi wetu unahitaji issue za DAWASA, TANESCO. Kwa unakuta kuna maeneo mengine kuyapata inakuwa ni changamoto. Unakuta sehemu nyingine labda hamna maji ya DAWASA, au unakuta maeneo mengine ni ya hifadhi ya barabara. Kwa sasa kuweka mradi kama huu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo changamoto hasa ambayo tunakutana nayo ni issue ya eneo ya kupata maeneo ya kuweka hii huduma. Kwa Dar es Salaam hii feri ni kituo cha 9, ambayo kituo cha kwanza tulifungua mawasiliano stendi, tukafungua Kariakoo sokoni, tukafungua Tegeta Nyuki, tukafungua Ilala sokoni, tukaja tukafungua chuo cha afya Muhimbili, chuo cha ardhi, Mabibo Hostel pamoja na Tandika sokoni, na hiki ni kituo chetu cha 9 ambacho tumefungua leo hii feri sokoni. Swala? Yes. Mfumo huu au mashine yetu zina mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza ndio hiyo IC card, ambayo hii ni kadi ambayo inajaziwa pesa. Mtu akitaka labda pesa, labda anataka labda ajaziwe shilingi 10,000, 5,000, yani kiasi chochote ambacho mtu anataka. Kwa hiyo anakuwa anatembea nayo. Akienda kituo chetu chochote anapata huduma yetu bila kuangalia labda alijazia mawasiliano, hata akienda feri atapata huduma yetu kupitia kadi zetu, na kadi zetu zina nembo za Heritage Drinking Water Limited.